Karibu kwenye Michezo Kiganjani, sehemu pekee unayopata hadithi kale zaidi za soka duniani. Leo tunakuletea tukio la ajabu kabisa, tukio ambalo halifutiki kwenye historia za mpira. Hemu fikiria mchezaji mkubwa katikati ya Kombe la Dunia, ghafla amejikuta akifanya kituko ambacho kinawaacha mashabiki wote wakiwa hawaamini macho yao. Ndiyo, hii ndiyo hadithi ya kweli. Leo tunazungumza tukio la kipekee na la kuchekesha katika historia ya soka na hadithi ya nyota mkubwa wa England, Gary Lineker, mfungaji bora na hoza na gwiji wa mpira ambaye alijulikana akifanya jambo lisilo la kawaida kabisa uwanjani wakati wa Kombe la Dunia mwaka 1990. Mpaka leo tukio hili bado linakumbukwa na mashabiki wote wa soka. Lakini mwanasoka, katika skrini yako kuna neno subscribe na alama ya kengele. Tafadhali sana usiache kubonyeza vitu hivyo viwili ili tuwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara kwa mara pindi ambapo tunakuwa tunazi upload. Ilipokuwa tarehe 11 Juni mwaka 1990, England walikuwa wakicheza mchezo wao wa kwanza wa kundi dhidi ya Ireland. Kombe la Dunia lilifanyika Italy. Uwanja ulikuwa umejaa presha kubwa na dunia yote ilimkodolea macho Gary Lineker. Alikuwa mmoja wa wachezaji waliojulikana kwa uwezo mkubwa sana na alikuwa ni tegemeo katika kikosi cha England. Hivyo pia ikumbukwe alitokea kuwa ni mfungaji bora wa dunia mwaka 1986. Wakati mchezo ukiendelea, Lineker alianza kuhisi tumbo lake haliko sawa, hali ya kiafya haikuwa nzuri. Ghafla akajikuta akipata presha ya haja ndogo uwanjani. Lakini kumbuka, huu ni mchezo wa Kombe la Dunia, huwezi kuondoka tu kwenda vyooni. Kwa mshangao wa mashabiki na wachezaji wenzake, Gary Lineker alijikuta akijisaidia haja ndogo akiwa katikati ya dimba akijaribu kujificha kwa kuangukia nyasi na kujifanya kama amedondoka. Kamera zilikuwa zikirekodi kila sekunde na tukio hilo lilinaswa moja kwa moja likawa historia. Baada ya mchezo, mashabiki wengi walicheka sana na wengine walishangaa. Je, ni kweli mchezaji mkubwa kama Lineker alijikuta kwenye hali hiyo? Lineker mwenyewe baadaye alikiri kwenye mahojiano, "Niliishiwa nguvu, nilijikuta sina jinsi, nikaamua bora nifanye pale pale." Cha ajabu ni kwamba licha ya tukio hilo, Lineker aliendelea kucheza kwa kujituma na England wakasonga mbele kwenye mashindano. Tukio hili lilikuwa zaidi ya matukio, lilionyesha upande wa kibinadamu wa mchezaji ambaye kwa kawaida angeonekana kama shujaa asiye na doa. Mpaka leo hii tukio la Gary Lineker kujisaidia haja ndogo uwanjani Kombe la Dunia la 1990 linabakia kuwa miongoni mwa matukio maarufu na ya kuchekesha katika historia ya mpira. Linatufundisha kuwa hata mashujaa wakubwa wanaweza kujikuta katika hali ngumu isiyotarajiwa. Na ndivyo ilivyo, soka sio tu kuhusu magoli na makombe, bali pia ni hadithi zisizofutika, na mojawapo ni hii ya Gary Lineker. Aliyekuwa anasimulia historia hii ya Gary Lineker, tukio la kuchekesha na kufundisha ambalo halijawahi kufutika katika vichwa vya wengi ambao waliwahi kumshuhudia. Ni mimi The Lil Lucas, tukutane tena wakati mwingine, mwe na nyakati njema.